As you can see this bag, hii bag inakaa vizuri sana, yes. But ndani venye unaona, like if a person tries to Yeah, if a person tries to steal this, hakuna kitu atapata.
What? Juu kama kamera ita zoom.
As you can see ni karatasi tu mauchafu. I had to collect them ndio at least ikae tu kitu hivi hivi in case mtu aninyang'anye, like it won't be hata nichapa tu nayo, you get. So
So you knew cartels wanaweza pia suspect.
I knew, I was very sure that these people, niko mbali. I was very sure that these people will be up to something the moment they get to know that we have it, you see. Let me just get it. Oh my, this thing is so dirty. Okay. Okay, so as I was saying, I had to do this sababu I knew that cartels huko nje.
What?
Yeah. Like nilikuambia this thing is giving me allergy. It's okay. So venye mi nilikuwa nimekuambia mimi I'll do anything so long as Steve gets well, Shiba gets well na apate kurudi sawa na apatane na Steve because these people love each other so much.
Hello, pokea simu inakiriza. Hello, uhali gani nakuuliza mama, habari gani mimi nasikia baby, ahadi zangu ndazijatimia, nang'ang'ana kimziki la sijafika, leo kesho unitegeza muitafika, tia moyo foleni ndefu mda utafika, usije ukate tamaa baby nitafika.
Niombe hali yangu iwe sawa, usigome we swali niwe sawa. We niombe hali yangu iwe sawa, ila usigome we swali niwe sawa.
Sema kweli, safari hii tulikoanzia ni mbali, kiangazi, masika, mawingu kubadili hali. Nikiteleza sijaanguka, nishikilie tupambane na hali. Ni mengi tumeyafanya, kutaka msamaha tukaswali.
Hello guys, welcome back to PASTA SHOW. Of course, we are the number one online show East and Central Africa. Guys, we are continuing with the triple S story, and of course, I told you this is one of the most twisted stories. First, guys, as you all know, yesterday there was no update. Yes, because it was so good. Na ni lazima tungekatisha kila kitu so that we can make sure tumepata the magical ring. First, hatujui if this is the original magical ring ama it's the fake magical ring, but the person with it is so trusted. It's the Ugandan DCI, ama ukipenda Madam Akenga. Of course, my name is Stano. Go follow me pale Instagram, Stano_PastorShow. Inbox me, tell me what do you think about the whole saga, because oh, if this is a storybook, then I could have just read it the whole night, the whole night, without getting tired. The story is so sweet. Sometimes it's so sad. Sometimes it's so emotional. We don't know how will this story end. Me and you, we don't know. With me on set, I have Steve Stevo. And of course, I know you're all wondering, why is it that today we are not on our original or our normal location? Because guys, I told you one thing. Serious issues calls for serious things and serious precautions. These are orders from Ugandan DCI. Stano, that area is so risky right now. Let's avoid it. We got to know why, what the reason behind it. And of course, this is a triple S story. And of course, Madam Akenga, welcome on set.
Thank you so much.
How is you?
I'm very happy.
You good?
Yeah, I'm actually so happy today.
You look so smart.
Thank you.
You good, lakini?
Yeah, I'm good.
Steve Stevo, welcome on set. Director. Steve.
Okay, let's just
Mwenye amemleta. Nani? Yeah. So tuendelee tu. Sawa.
Okay, let's get straight to the point.
Today, you see, hakuna kona nawapigisha.
Na leo sitaki utupigisha kona, please. Go direct to the point.
Hakuna kona nawapigisha Stano.
First, mbona ulinipea precaution na ukaniambia nisijaribu kukanyanga Autonomo Studios?
Stano, unajua hiyo studio kila mtu anajua hapo. Na if at all tungepatikana hapo hivyo we are going live, things wouldn't have gone well sababu jua kuna cartels huku nje. Maxwell ameenda India, hatujui kasharudi. So maybe something could have happened, something bad. So there are so many bad people out there. There are so many haters out there. There are so many people that do not want this to happen. You see? So ungekuwa tu umeonekana tu we are live. Mtu hata afadhali akuje na helicopter. Akuje tu asumbue, aharibu, avuruge kila kitu. So that is why I decided to look for a place yenye nilijua ni very secure. I know that it doesn't look good, but I knew that it is very, very safe. It's very safe place yenye mtu hawezi suspect that anything can happen. That's why I chose this place. Yeah.
Ugandan DCI. Uliniambia jana tusijaribu kupost kitu yote inahusiana na the Triple S story. Why? What the reason behind it? Could it be hautaki cartels wajue kenye kina happen?
Baba, nakubuyia Range Rover.
Huh?
Nakubuyia Range Rover baba. Si nilikwambia ndakubuyia?
Director.
Nakubuyia Range Rover ya color green. Iko pale nje, twende tuione. Kama nikupeleke, iko hapa tu juu.
Huh?
Come.
Huh?
Come. Come. Come, come baba.
What's not happening?
Baba si ukam. Baba come.
Ugandan DCI, I think you know, of course you don't understand his condition right now.
Baba nimekubuyia Range.
It's so unfortunate.
Si uliniambia unataka gari?
Yeah?
Si uliniambia unataka gari?
Steve, please.
Come nimekubuyia gari baba, come, come.
Please, please, Steve. Director, hii nini itaendelea kweli?
Si nilikwambia nakupenda baba, come, come.
Director.
Mama alisema nimbaie ng'ombe kubwa.
Wait, wait a bit. Yeah? Yeah?
Na mimi nakwambia nakubuyia gari, si ndio? Come, come, come.
Tunaibaya gari. Steve, we are live. We are live, please.
Baba come. Baba come, come.
Guy, director, will this interview continue?
Si uliniambia unataka gari, come, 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 come.
Director, hii interview itaendelea, please.
Baba come. Si nilikwambia tu. Hmm?
Steve, we are live.
Okay, what you can do, enda tu mtulize and then you'll be back.
Yeah. Sawa, shikanga, endelea na watu, ambia uendelea kupiga.
Okay, sawa sawa. Thank you so much. As you can see, people, Steve is not okay bado, but I know that after this Steve is going to be very fine because tushapata solution yenye tulikuwa tunataka. The ring has been found and whatever is binding Steve with the ring, najua by now itakuwa imeisha. So nilikuwa na okay, mnaweza kuwa mnauliza ni kwa ni aje nilipata hii ring ama how I got to find out that this ring is the original one. What happened is I made sure that Maxwell enyewe hana hiyo ring. I confirmed that Maxwell doesn't have that ring, and I decided personally to go look for the ring again. And kumbuka nilikuwa nimewambia there's this pastor mwenye nilikuwa nimeenda kwake Mombasa, kwa kanisa yake Mombasa, and then we talked and then he told me this thing is very spiritual, this is a very strong thing, so lazima tukae tuombe, to fast na to pray. And then fortunately this person calls me, the same same man of God, and then he tells me that, you know what, my child, the problem is almost getting to be solved. I was so happy. Actually, nilikuwa nasikia ni kama nitarukaruka juu.
Nilikwambia nakubuyia baba.
But oh.
Nilikwambia nakubuyia.
Tulia tu, tulia tumalize.
Ni kubwa, ni kubwa.
Okay.
Alafu imekaa steering nyingine inakaa banana. Si ulisema unapenda banana?
Please, wacha tumalize interview, please.
Banana daddy.
Uganda, endelea tu please. Tumalize interview, Steve, please.
Daddy.
Endelea tu.
Daddy.
Tumalize interview.
Ile mbuzi ya white imezaa watoto watatu. Watatu.
Okay, as I was saying, I met this man of God.
Jaribu.
Tukaongea na yeye akaniambia story kweni I explained Steve's issue and then akaniambia the best solution inaweza kuwa ni kufast na kuomba. So we fasted. I fasted with the pastor because Steve hangeweza like hange manage kufast and everything. So we fasted and then we really really prayed, like we really prayed together. Sometimes I could just call him and then pray on the phone. So ikafika time, it was supposed to take like 3 weeks. But he called me after some few days later, and then he told me that the problem is finally, it's almost getting to be solved.
Napenda mama. Mama alisema nikuite. Mama alisema mama alikuita.
So I was curious, like I asked, how is the problem almost getting to be solved?
Mama alisema nikuite. Mama alisema nikuite. Mama nakuita. Mama nakuita huko kitchen.
And yet right now, there are so many issues, there are so many things that are happening, there are so many things at hand.
Da, baba. Mama nakuita. Mama nakuita huko. Unasema uende ukunywe chai.
So he told me, you believed, you had faith.
Kama ukunywe chai. Utakunywa chai baba?
That's why I walked with you throughout this journey. And I told us to pray. I said that we pray, we fast, so that everything will fall in place. So he calls me and then tells me about the ring. I know that all these chains are going to be broken, all the spells are going to be removed, and then the ring, make sure you do away with it. It's a very special thing.
Do you have the, wait a bit. Ugandan DCI, do you have the nini? Do you have the magical ring with you? Ama unatupigisha kona?
Yeah, I actually have.
Can we see it?
Okay, I actually has it. Sorry, I actually have it, not has it.
Huh?
So,
Unajua tunaweza kuwa tukikaa hapa. Yeah, director, yeah, it's true by the way. Tunaweza kuwa tukikaa hapa na labda una ring. Na tupigisha tu kona na unaona venye Steve hapa ako na nini.
okay, I told you leo niko na furaha because
First, hebu niulize. After jana kwenda maombi na tulienda na Steve. Not jana, Sunday. After kwenda maombi na tulienda na Steve. Na kila mtu by the way video nimeona ina trend sana saa hii. Steve akiombewa.
Baby shark do do.
Mbona nani alituambia ni mpaka hiyo ring ifanyiwe kitu ndio arudi sawa? Eh? Ndio arudi Steve.
Lazima ikuwe destroyed.
Steve.
Baby shark do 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 do. Baba bla do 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 do. Baby shark do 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 do. Tuchezeni kati.
Okay, Stano, venye nilikuwa nimekuambia, this man of God actually alini direct, aliniambia ameomba na akaniona.
Utaki kucheza na mimi kati?
Unajua saa zingine mimi nakaanga kwa hii set manze nasikia like eh?
Hapana Stano,
Hapo
okay, what I've told you ni ukweli. Unaona? Si ati naweza kuja nikuambie I found the magical ring na sina. You get my point? Because I've been through a lot. Nimekuwa nikitusiwa, nimekuwa nikiongeleshwa vibaya. Like so many people are suspecting me. I'm like, what do you want me to do? Si ati mimi ni supernatural being. Mimi I just go on ground, natafuta kenye natafuta in case nipate ni sawa.
Hutaki kucheza na mimi? Hutaki kucheza na mimi? Hmm?
Okay, so
endelea tu.
let me sit down.
Eh?
Hutaki kucheza na mimi? Cheza na mimi.
Okay, please. Director, hii interview itaendelea kweli?
Okay, Stano, you see?
Nataka kucheza na mimi.
Yeah?
Nataka kucheza na mimi. Cheza na mimi, cheza na mimi.
Okay, you see, Stano, ilikuwa hivi. After this man of God directed me to the location of the ring. You get? So venye nilienda kwa hiyo location, mi mwenyewe sikuwa najua like the person who has the ring, the exact person who had the ring. So what I did, niliulizia tu about someone, like nilipewa description but I wasn't given the name. Nilipatiwa description of the person. So nikamuulizia, nikampata. Kumpata, akaniambia yeah, he has something like that, but sikumwambia ati ni magical ring. Nilimuuliza kama kuna ring yenye inakaa goldish goldish, I'd love to gift it to a person, because singeenda hivyo directly because angeniuza. So nikamwelezea, akaniambia ako nayo, nikaongea na yeye. I actually had to buy it. Nilinunua.
Wapi sasa?
Actually imagine from
Kuja hapa nione kama kamera inakuona.
Athi River, the ring ilipelekwa mpaka from Athi River, the ring ilipelekwa mpaka side za Kikuyu. You get?
Aha.
With this one person.
Kikuyu Kiambu.
Yeah.
Aha.
But uzuri ilikuwa kwa shop. That's the best thing. Alafu GPS nilikwambia it was tampered with.
Yeah.
Yeah, so nilienda nikaiangalia, nikamuuliza kama kona ring yenye inakaa goldish, I want to gift it to a person. Akanipatia varieties, akanionyesha hizi ndio ziko. So hapo ndo niliona hiyo ring. Remember ilikuwa imeandikwa nini? 19 80 Exactly.
1987.
Yeah. But sasa hiyo 7 hapo juu, yeah, hapo juu ilikuwa imevunjika kidogo.
Nikumbuka Steve akisema, alikuwa anasema 1987. Aha.
You see, sababu ya hizo movements za maji and stuff.
Yeah.
So ilikuwa imevunjika kidogo. So I had to take it. Like nilibeba design yenye mtu angechukua angeninyang'anya hivi vitu nimebeba, hangejua niko na kitu yoyote. Hata kama mtu alikuwa ananisuspect.
So did you Steve, keti hapa please. Steve.
That's why I had told you that like let's not talk about the magical ring right now. Let's talk about it kama ishapatikana na kama niko kwa set ndio.
Na mbona Monday ulisema there should be nothing talked about the Triple S story? Jana sasa.
Okay, it was just to play low-key and not to blow the cover. You see, very many cartels are following this story. Very many cartels are talking about it huko hivyo nje. Na unaona, these cartels are talking about it. Steve's condition is not okay. Shiba sijui ni nini mbaya naye. Doreen, as you can see, ni msick. You get? So we had to put it on hold. Ndio vitu zirudi sawa. For things to go back to normal, lazima kwanza tungekanyagia hii story. Ndio tufike kwa ground tujue the main issue ni nini. You get my point? So venye nilikuwa nimekuambia, I have it. Let me just get it for you. So as you can see this bag, hii bag inakaa vizuri sana, yes. But ndani venye unaona, like if a person tries to, if a person, yeah, if a person tries to steal this, hakuna kitu atapata.
What? Ji kama kamera ita zoom.
As you can see, ni karatasi tu, mauchafu. I had to collect them ndio at least ikae tu kitu hivi hivi in case mtu aninyang'anye, like it won't be hata nichapa tu nayo, you get? So
So you knew cartels wanaweza pia suspect.
I knew, I was very sure that these people, niko mbali. I was very sure that these people will be up to something the moment they get to know that we have it, you see. Let me just get it. Oh my, this thing is so dirty. Okay, so as I was saying, I had to do this sababu I knew that cartels huko nje.
What?
Yeah. Like nilikuambia this thing is giving me allergy.
Yeah?
It's okay. So venye mi nilikuwa nimekuambia, mimi I'll do anything so long as Steve gets well, Shiba gets well na apate kurudi sawa na apatane na Steve, because these people love each other so much. So that was the case. That's why niko na hizi majunks hapa hivi. Na venye nimekuambia, the best solution
Yeah.
would have been to do away with it. Let's disconnect Steve's life with this. Steve's life should not depend on such kind of a thing, Stano. Steve's life should not depend on such kind of a thing, sababu Steve is a hardworking man. He can do something with his life.
This is the thing that you have been looking for all this time.
Yeah, with all the intimidations na hizo matusi zote nimepatiwa, but I finally found it and I really thank God. Actually, prayers do wonders.
Huh?
I was surprised, but prayers really do wonders, Stano. I can assure you that. So,
Like, let me ask you this question. Sijui kama kamera yangu, my director anaiona. How did you come to get to know hii kitu ilikuwa Kikuyu? They say, are you a genius?
I'm not a genius. I just have so much faith in God. I really trust God, and I always know that in any kind of a situation,
Security, make sure we are secure. Owino, make sure we are secure. Make sure we are secure.
in any kind of a situation, when you put God first, things will fall in place. And then you remember venye tulikuwa tunaongea na Yuzi kwa show, we talked about the man of God.
Yeah. Wow, by the way, this is the 9.
This man of God is the one, like I am so thankful to the man of God. God bless you so much. God bless you for your help.
And you know, this guy also reached out to me and told me, Stano, right now. Aliniambia pia ulienda na hii magical ring kwa church.
Yeah, I actually, unajua ni yeye mwenyewe aliniambia mali iko. Like aliniambia iko hii location and iko na mtu anakaa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ukiingia kwa hiyo shop utapata ni ile shop inauza, actually Ni shop inauza accessories.
So he told you everything.
Yeah, but what he did not say is the name of the person.
The name of the person.
But yeah, but he described everything. He described everything design. Ni ungejua enyewe this person is telling the truth. But plus pia I had to trust him.
And I can see inaonekana ni mpya kabisa.
Nilikwambia hii kitu ni precious, ni kitu like haiwezi toka rangi hivi hivi.
Eh?
Yeah. This thing is very special.
Ni mpya kabisa.
Na ukiangalia vizuri is the same same ring that aliproposia Shiba nayo. Remember?
Yeah, by the way, sasa ndio nakuja kufunguka macho.
This is exactly the same ring that alikuwa ameproposia Shiba nayo.
The same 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 ring. Eh?
But sasa the problem with this ring ni ati inafaa kudisconnect na life ya Steve.
So sasa hivi wameconnect hivi.
Wako connected kabisa. That's why after kupoteza,
Steve ameenda wapi? Uh-huh. Huh?
I hope ako safe mali yako.
Make sure he is safe, eh? Uh-huh.
So after Steve amepoteza hii ring, ndo alianza like life yake ilianza kucrumble and everything. Na venye alikuwa na hii ring since akuwe mdogo, life yake imekuwa ni nyororo, you get? So what we have to do right now is just to continue praying, be persistent with the prayers, and make sure that we destroy this thing so that we disconnect the life of Steve and the ring. You get? Yeah. Lazima ikuwe destroyed. Hata venye nilipelekea the man of God, aliambia the same same thing. That's why hata mimi niko determined like we destroy, because this thing,
Now, okay, what do you mean by destroying it?
okay, destroying it will mean, unajua this thing ni science na spirituality, si ndio?
Uh-huh.
So destroying it, yeah, me exactly.
The magical ring. Since 1987, and you can see bado ni mpya.
Ina shine.
Bado ni mpya.
Usivae, inaweza kuaffect, yeah, usivae.
Okay.
Just you can just hold it hivi. Yeah, just hold it.
Okay, we hold. Hebu hold. Why? Uh-huh.
Yeah, as you can see, hii ring ni mpya sana. It's so precious. Ukiangalia, the color has not changed. Haijafade in any way. So the pastor told me that hivi venye unaiona hii ring inafaa kuchomwa. You get? Vita vya roho vinapiganwa na kiroho, eh.
Kiroho.
Vita vya mwili vinapiganwa.
Kimwili.
So hii ni ya kimwili na kiroho. You get? So we have to destroy it so that hiyo spiritual connection itoke kabisa.
Aha.
You get my point? Yeah.
Na pia nilisikia aliniambia before hii kitu ichomwe, Steve anafaa ishike. What was the reason behind it?
Just to confirm that it's his. You get?
Aha.
Na hiyo kuconfirm it's his ni kumaanisha akishika hivi, something will happen.
Ah!
Yeah, something will happen.
Akishika.
Yeah. That's the thing, something will happen.
Aha.
But haku disclose exactly ni nini, but aliniambia something will happen. We'll notice the difference.
Aha.
Yeah. So that's the case.
Ah! Now guys,
I think you can just tell your director to bring Steve.
Steve, wait. Guys, this is Triple S story. The magical ring is here. It is here. I think nani, Madam Makenga, we need to end this here. We meet shortly.
Yeah, we must end this. We must.
We meet shortly and we want to see Steve akipata hii ring, what will happen? Remember this ring amekuwa nayo since 1987. How many years are those till today?
Yeah, so many years.
So many, more than 30.
So many years, yeah.
Around that what? 35 years.
Yeah.
What?
Like 33 years.
33.
Yeah.
We are in 2022.
Yes.
It's around 35. 35.
Honestly, I don't know.
35 ama 33. 35? Yeah. So, still new. New. Because of our security, we are going to pre-record this one. But tuna release very soon. Very, very soon. Few minutes to come. Let's meet. We see if Steve is going to hold this ring, what will happen? Remember this ring. Lazima ichomwe.
But Steve, Stano, make sure that aukai sana.
Lazima ichomwe.
You know, hii location nimeichagua sababu I don't want people to know where we are.
First, shika ring.
Unaona? Now we have to do all this haraka.
Impromptu, like isikue mtu yoyote asijue. Let's do it very fast and make sure that like we've done everything before anything else. So make sure you don't go far.
Before anything
Kama okay, we are supposed to go get Steve so that akuje aishike and then tuone, to notice hiyo change yenye tuliambiwa, niliambiwa itakuwa, and after that we make sure that tumeichukua kutoka kwake and then tukaichoma. Like we have to disconnect him from the spirituality Exactly, we have to break the connection.
of this ring. Let's meet in a few. Wah! Wah! Wah!
Hello, pokea simu inakiriza. Hello, uhali gani nakuuliza mama, habari gani mimi nasikia baby, ahadi zangu ndazijatimia, nang'ang'ana kimziki la sijafika, leo kesho unitegeza muitafika, tia moyo foleni ndefu mda utafika, usije ukate tamaa baby nitafika.
We niombe hali yangu iwe sawa, usigome we swali niwe sawa. We niombe hali yangu iwe sawa, ila usigome we swali niwe sawa.
Sema kweli safari hii tulikuanzia ni mbali, kiangazi masika mawingu kubadili hali, nikiteleza sijaanguka, nishikilie tupambane na hali. Ni mengi tumeyafanya, kutaka msamaha tukaswali.